Katikati hapa tuliposimama pana mlima mkali sana, kwa sababu ndio eneo linalotenganisha kati ya uwanda wa juu wa Momba na uwanda wa chini ambao unaelekea unaambaa mpaka Ziwa Rukwa wa wilaya ya Momba. Kama ambavyo nadhani mmeona hapa tumesimama ni juu sana. Huu mlima ulikuwa ni mkali kiasi kwamba magari hata madogo yanapanda kwa shida sana, au mengine yalikuwa hayawezi, makubwa ndo kabisa. Kwa hiyo program iliyofanyika ni kupunguza mlima, kuukata, ambayo imegharimu kama kiasi kama cha shilingi bilioni 1. Engineer ataelezea vizuri. Umuhimu wake ni kwamba ni barabara inayounganisha eneo moja la wilaya ya Momba na makao makuu ya wilaya ya Momba. Ni kazi kubwa imefanyika hapa, lakini bado itaendelea kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha barabara inakuwa nzuri na inapitika vizuri zaidi. Ni moja ya kazi nzuri ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita katika miradi ya barabara wilayani kwetu.
Kwa majina naitwa Engineer Emmanuel Nkwera, ndo meneja wa TARURA wilaya ya Momba. Mradi huu, barabara hii ina kilomita jumla 22.5, yani kutokea Ikana mpaka Makamba. Lakini tatizo kubwa la hii barabara ilikuwa ni eneo la mlima ambalo lina urefu wa kilomita 2. Wananchi wa bondeni ili waweze kupeleka mazao yao kwenye hifadhi ya maghala ambayo ipo Kakozi, ilikuwa ni shida sana kupandisha na malori katika mlima huu. Kwa hiyo baada ya kuona adha hiyo, serikali ilileta pesa kwa ajili ya kupunguza mlima huu ili kuweza kuwanusuru sasa wananchi wa kutoka bondeni kupanda huku juu kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mazao katika maghala ya Kakozi. Na fedha iliyotolewa ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 31 kwa ajili ya kupunguza mlima huu, na urefu uliopunguzwa ni kilomita 2.